Kuwaje na kuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Baba Levo fundi majumba na dada wa taifa ambaye ni Mange wa Kimambi. Moja ya video ambayo Baba Levo amefunguka historia ya yeye kujuana na Mange Kimambi au historia ya yeye kuijua familia ya Mange wa Kimambi. Hii imetokana na baada tu ya Mange Kimambi kuweza kuposti nyimbo ya Baba Levo, nyimbo ambayo inaenda kwa jina la Ame ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz. Sasa mwandishi mmoja wa habari alimuuliza Baba Levo, kwa nini Mange Kimambi ameweza kuposti nyimbo yako kuonyesha kama anakusapoti? Baba Levo yeye amedai ya kwamba yeye na baba yake na Mange Kimambi, yani yeye na baba yake na Mange ni marafiki wa toka zamani sana, yani wamejuana na baba yake na Mange Kimambi yani kitambo kile, yani miaka ile ambapo Baba Levo alikuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo alikuwa anaenda kwao pale sijui na nini. Amefunguka mambo mengi sana kuhusiana na familia hii. Kwa hiyo Baba Levo ni kama anaifahamu sana familia ya dada wa taifa. Sasa moja ya video ambayo nimependa nikusogeze Baba Levo akielezea kuhusiana na familia hiyo ni hii hapa.
Baba Levo, nimeona Mange ameposti ngoma yako. Nyinyi washikaji na Mange sana. Ni wana sana.
Mimi Baba Levo nimefanya kazi na babake na Mange. Mimi babake na Mange ni tajiri tangu zamani sana. Kigoma alijenga nyumba moja kubwa sana sehemu moja panaitwa Mji Mwema. Aliweka ukuta mkubwa sana yule mzee. Ni tajiri tangu zamani baba yake. Tumefanya naye kazi sana. Kafanya kazi pia na wazee wetu. Kwa sisi ni familia. Mange akitafuta hela anaenda kutukana hata familia yake au kutukana sisi, lakini sisi tunajua ni familia. Mimi na babake na Mange tulikuwa tunakaa hivi, ananielekeza, alikuwa bado mdogo sana. Ananiambia wewe fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Na mengi sana ya babake na Mange, tumekaa sana babake na Mange mimi. Sawa? Ashanipa maelekezo mengi sana kwa sababu nilikuwa bado mdogo. Umeelewa vizuri? Kwa alikuwa ananituma kama dogo janja. Ni familia. Kwa Mange mimi naona watu wanaongea na Mange si vitu gani gani. Mimi naona anajitafutia zake hela. So tumwache apate riziki.
Hii ni familia, kwa hiyo watu wasishangae sana kuona ameposti ngoma yako na vitu kama hivyo.
Wala it's not big deal. Na mimi ndo nimemuomba, nimemfuata DM, nikamwambia post. Ndugu yangu. Posti ni mbishi, tumebishana sana DM. Anabisha hataki kuposti, kama Mange utaposti.
Au alisema umlipe.
Nafikiri umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo inaendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Kila mmoja amezungumza la kwake kuhusiana na video hii ambayo Baba wa Levo amefunguka kuhusu ambayo Baba wa Levo amefunguka kuhusu kuijua familia ya Mange Kimambi. Nafikiria na umeitazama video hiyo, na nakusihi hebu andika maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi subscribe channel yetu kwa kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo ukigusa mara moja tu utakuwa umejihakikishia kupata taarifa zetu pindi tu tutapokuwa hewani. Mimi na baba yake Mange Kimambi tunajuana sana, alikuwa kama ndugu yangu. Hayo ilikuwa ni maneno ya Baba wa Levo. Sasa huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba ila Baba Levo ataishi sana, maana anajua kupuuza mambo. Unaambiwa Baba Levo ni kati ya watu ambao wataishi sana kwa sababu anajua kupuuza mambo. Yani alikuwa anaagizwa na baba yake na Mange kama dogo janja. Si unafahamu madogo janja wa mtaani, wale watu wajanja wajanja fulani hivi, afu wanapendwa na wazee kuagizwa. Ilikuwa ni kama Baba Levo alivyokuwa anaagizwa na Mange Kimambi, kwa sababu baba yake na Mange alikuwa ni tajiri sana. Unaambiwa kwa mujibu wa Baba Levo anadai alikuwa ni tajiri kinoma, alijenga ukuta mrefu sana kwake pale, unaambiwa Kigoma huko. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba na ndo anatakiwa hivyo.
Inatakiwa kuishi hivyo, maana haya maisha ya Instagram ukiyafuatilia sana utarukwa na akili na utapata ugonjwa wa moyo, ukufe bure. Unaambiwa takiwa uishi kama Baba Levo, unaishi kijuaji kijuaji, unaishi kwa kutokujali maisha ya Insta, kwa sababu maisha ya Insta ukiyafuatilia sana unaambiwa unaweza ukarukwa na akili ukapata ugonjwa wa moyo na utakufa bure mapema. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila huyu mtu anaishi maisha simple sana. Lakini huyu hapa akasema, akaanza kwa emoji za kucheka akasema kwamba sema ndo Mungu akiamua kukupa hamna wa kupinga. Unaambiwa Mungu akiamua kukunyoshea mikono kwamba nimekubariki, hakuna mtu ambaye anaweza akapinga. Lakini huyu hapa akaja akasema nimecheka sijui kwa nini. Nimecheka sijui kwa nini, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akaanza kwa emoji za kucheka akasema kwamba sema kuna wakati inabidi watu wakucheke ili wafanikiwe. Wewe unafikiria mwanaume unatamani ungekuwa dem, umzalie Diamond, imagine ana mke na watoto. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anaongea ukweli kabisa Baba Levo. Lakini huyu hapa akaanza kwa emoji za kucheka akasema kwamba tatizo Mange kani block, nitaona vipi kamposti huyu mwehu. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za kucheka akasema kwamba anabisha, nikamwambie Mange utaposti. Lakini huyu akaja akasema ladies, karibuni sana kwenye peji yangu leo tangazo hili. Lakini huyu akaja akasema kwamba haya we chawa wake, lakini unaitwa Mange wa Kimambi, Baba wa Levo anakuita. Baba Levo bana ameamua kuelezea story, sio kwa mara ya kwanza, nadhani ni mara kadhaa Baba Levo amekuwa akizungumzia kuhusu kujuana na familia ya Mange Kimambi. Huenda ni kweli, huenda kinachozungumzwa kipo kuwa Mange babake na Mange alikuwa ni msela wake na Baba Levo enzi hizo, kipindi hicho baba wa Levo bado kijana. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.